Wa an Ummi Atiyata radhiyallahu anha, na imepokewa kutoka kwa Ummu Atiya radhiyallahu anha anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam amesema, la tuhiddu imra'atun ala mayyitin fawqa thalathin, asiache kujipamba mwanamke juu ya mayiti zaidi ya siku tatu, illa ala zawjin, isipokuwa juu ya mume, arba'ata ashhurin wa ashra, atangojea miezi 4 na siku 10. Wala talbas thawban masbughan, na wala hatavaa nguo yenye kutiwa rangi. Wala talbas, itakuwa imeutufishwa la tuhidda. Wala talbas, na wala hatavaa thawban masbugha, nguo yenye kutiwa rangi, illa thawba asbin, isipokuwa nguo yenye rangi nyeupe na nyeusi. Thawba asbin, isipokuwa nguo yenye rangi nyeupe na nyeusi. Asaba yasibu, alasbu ashad, wa thiyabu yamaniya yushaddu ghasluha wa yusbaghu thumma yunsaju biabyad fayakunu muwasha bibayadin wa sawadin ghayra khalis as-sibgh. Sema asbi kana asaba ya asibu, na asbu maana yake ni ashad, kufunga, kama vile kufunga utepe. Nayo ni nguo ya Kiyaman ambayo hufungwa kile kiguo chake, kile kibunda chake cha uzi kile, kisha kupakwa rangi, wayusbaghu kwa rangi, thumma yunsaju biabyad, kisha hufumwa kwa rangi nyeupe. Kwa hiyo kama vile imetiwa rangi nyeupe na nyeusi, lakini haiko khalis. Nguo aina hiyo imeruhusiwa. Wala taktahil, wala hatatia wanja, wala tamassu tiba, wala hatashika hatagusa manukato, illa idha tahurat, isipokuwa atakapotaharika. Nubdhatan min qustin au adfarin, atashika uchache. Nubdhatun, asema nubdhatan, itakuwa hiyo ni manasibishwa kwa sababu ni badali ya tiba. Wala tamassa tiba, na wala hatashika atagusa manukato. Kisha illa idha tahurat, illa atakapotaharika. Nubdhatan ay tamassu nubdhatan min qustin, isipokuwa atagusa tashika sehemu chache katika udi au adfari au manukato. Tukasema adfari ni kucha, ni manukato haya ambayo yanafanana na ukucha wa mwanadamu. Tashaquha alhaid, atakuwa anausaga yule haid inda tatahur, wakati wa kujitaharisha, na lengo anafuatisha ile athari ya damu ili iondoshe harufu, inaitwa adfar. Illa idha tahurat, isipokuwa atakapotaharika. Nubdhatan min qustin, atashika uchache katika udi au adfarin au manukato. Umeeleweka? Hadithi hii inafafanua au pia inatilia nguvu hadithi iliyopita ya Ummu Habiba radhiallahu ta'ala anha, Ummul Mu'minin. Kwa maelezo ni kama yale tu. Wa an Ummi Salama radhiallahu anha qalat, ipokewa kutoka kwa Ummu Salama radhiallahu anha amesema, jaat imra'atun, alikuja mwanamke mmoja, Atika bintu Nuaim bin Abdullah al-Adawiyya. Kuja mwanamke mmoja anaitwa Atika bintu Nuaim al-Adawiyya ila Rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, kwa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama. Faqalat, akasema Atika, ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, inna ibnati, hakika binti yangu, tuwfiya anha zawjuha, amefishwa mumewe, yani mume wake amefariki. Al-Mughira Al-Makhzumi ndiye mume wa huyo binti ambaye hakutajwa hapo, mume wake amefariki. Wakad ishtakat ainaha, Na hali ya kuwa anashtakia na hali ya kuwa analalamikia macho yake. Huyu binti mume wake amefariki, yuko katika eda, sasa yeye anauguza macho, macho yanamuuma. Afanakhuluha kwa dhammi ya lamu, eh? Je, tumtie wanja? Tumtie wanja yeye binti. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam hapana. Marrataini au thalatha, amesema hiyo la mara mbili au mara tatu. Mansub ala fi mutlaq ala maf'uliyya almutlaqa, msimtie wanja. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam la, marratain au thalatha, amesema hivyo mara mbili au mara tatu. Thumma qala, kisha akasema sallallahu alaihi wasallam innama hiya arba'atu ashhurin wa ashr, hakika si vingine, hiyo ni miezi minne na siku 10. Takiwa akae miezi minne na siku 10, sitie wanja. Waqad kanat ihdakunna fil jahiliya, na hakika alikuwa mmoja wenu katika wakati wa jahiliya, tarmi bilba'rati ala ra'si alhaul, anajitupia anatupa maviangamia mwanzo wa mwaka. Yani anaelezea mwanamke alivyokuwa akikaeda katika wakati wa jahiliya, mwaka mzima anakaeda na anajitupia mavi ya ngamia. Faqalat Zainab, akasema Zainab, kanat almar'atu idha tuwfiya anha zawjuha, alikuwa mwanamke anapofiwa na mumewe, dakhalat hifsha, anaingia katika kibanda, anaingia kwenye kijibanda fulani hivi. Wakati wa jahilia mwanamke anapofiwa na mumewe anaingia katika hifsha, nisema bikasri alha, hifsha albaytu alsaghir alhaqir, kijibanda kidogo hivi. Alafu akishafanya hivyo, walabisat sharra thiyabiha, na anavaa mbaya zaidi katika nguo zake. Sharra thiyabiha ay ardaa, ile mbaya zaidi katika nguo zake. Tafuta tambara tambara ya zamani ayavaa. Walam tamassa tiba, na hagusi manukato, wala shay wala shay'a, wala kitu chochote, hatta tamurra biha sana, mpaka umpitie yeye mwaka. Hatta tamurra biha sanatun, mpaka umpitie yeye mwaka. Thumma tu'ta bidabba, kisha analetewa mnyama, anapandishwa katika mnyama, himarin au tairin au shatin, ambaye ni punda. Thumma tuta bidabba, ni jamaa yake katika ahli zake, jamaa zake anamletea mnyama dabba, kullu ma yajibu ala al-ard, awe ni himar badali au ndege, kwani kuna tairi au tairin au shatin au mbuzi. Fatanfudha biha, anajisugua naye, anajisugua kwa mnyama huyo. Faqallama taftadhu bishaiin illa mat, basi ni mara chache kujisugua na kitu isipokuwa anakufa. Thumma takhruju, kisha anatoka. Fatu'ta ba'ratan, anapewa kinyesi, anapewa mavi ya ngamia. Fatarmi biha, kisha anamtupia nayo. Thumma turaji'u ba'du ma sha'at min tibin au ghairihi, kisha anatumia baada ya hapo anachokitaka katika manukato au kitu kingine. Kisha anatumia thumma turaji'u, kwa maana anatumia anachokitaka baada ya hapo katika manukato, baada ya mwaka yani. Ummul Mu'minina Ummu Salama radhiallahu ta'ala anha anaeleza kwamba binti wa Atika bintu Nuaim al-Adawiya alifiwa na mumewe, akakaa Akawa anajizuia kujipamba, akawa amekaa eda, akapatwa na maradhi ya macho. Akaja mama yake kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anataka fatwa, je, yafaa kumtia wanja kama dawa? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamkatalia, akamwambia hapana, na alikariri iliyokatazwa kwa mara tatu, mara mbili au tatu. Tayib. Sasa pia Mtume sallallahu alaihi wasallam akabainisha kwamba huu Uislamu na hii sheria ya eda ni nyepesi kuliko ilivyokuwa katika jahilia. Muda wa kukaa uchafu au kutokujipamba katika Uislamu ni 4 ashhuri wa ashra kwa mwanamke ambaye si mwenye mimba. Lakini katika jahilia mwanamke alikuwa akaa mwaka mzima, tena katika hali ngumu, hali si ngumu, chafu, ujitupie kinyesi cha ngamia. Fatarmi bilba'ra, idha ishara ila karahati ma kanat alayhi min alhal kama takrahu alba'ra allati ramat biha. Haya, sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam atakumwambia kama ikiwa hao katika jahilia walikuwa wakiishi namna hiyo, huyu binti yako anashindwa kusubiri kwa muda wa miezi 4 na siku 10 tu, ni muda mfupi tu. Hapa anaeleza kwamba aliulizwa huyu Humaid bin Nafi, nini maana ya tarmi al-ba'rat ala ra'si al-hawl, maana yake ni nini? Anasema fadhakarat anna al-mar'ata fi al-jahiliya, akataja kwamba mwanamke katika wakati wa jahiliya, idha mata anha zawjuha, pindi anapokufa mumewe, amalat ila akbahi makanin min dariha, anakwenda katika mahali pabaya zaidi kwenye nyumba yake, ila baitin saghirin haqirin, kwenye kijumba kibanda kidogo kilichoduni. Fanazalat fihi an ahliha, anajitenga humo kuepuka ahli zake, jamaa zake. Walabisat aswa thiyabiha, na anavaa iliyo mbaya zaidi katika nguo zake. Walam tamassa shay'an min at-tibi, na hagusi chochote katika manukato, wala min at-tandhifi, wala katika chenye kusafisha, hatta yati alaiha sanatun kamila, mpaka utimie mwaka kamili. Fa idha atammat as-sana, atakapoutimiza mwaka, jia ilaiha bidabba, analetewa mnyama, imma himar au shatin au ta'irin, litadluka biha jasadaha wa farjaha, analetewa mnyama wa aina hiyo, punda au mbuzi au kondoo, ili amsugue kwa mnyama huyo kwenye kiwiliwili chake na katika utupu wake. Wa min qubhi natniha wa khubthihi, na kutokana na ubaya wa uvundo wake na uchafu wake. Faqallama tatadallak bi shay'in illa mat, basi ni mara chache akajisugua na kitu isipokuwa kitu hicho kitakufa. Wa hadha kulluhu qabla an takhruj, na haya yote hufanyika kabla mwanamke hajatoka mahali hapo. Fa idha kharajat u'tiyat ba'ratan fatarmi biha ala al-ard, na anapotoka anapewa mavi ya ngamia anayarusha katika ardhi, au ala ma yamurru biha, au anamrushia yule anayempitia, min kalbin au ghairihi, mbwa au asiyekuwa mbwa, ta'biran an karahatiha, kwa kuelezea kuabiri juu ya kuchukizwa kwake, lima kanat alayhi, kwa ile hali aliyokuwa nayo, wa tahwilan liamri, na kulifanya duni jambo lake, fi janibi haqi zawjiha almayit, kwa upande wa haki ya mumewe aliyefariki. Kwa hiyo alikuwa anaishi katika mazingira magumu kabisa mwanamke katika jahilia. Kuna baadhi ya watu hata katika Uislamu wataka kumweka mwanamke katika aliyekaa eda mazingira magumu, mpaka wengine wakawa wanaogopa kukaa eda. Mwanamke anakaa kwenye chumba chenye giza, tavaa kaniki tu, nguo nyeusi basi. Ukitaka kuingia mpaka utoe hela ukamsalimie, na zile salamu za kienyeji hapewi, kama shikamoo, umkii shikamoo, shikamoo. Lakini giza giza tu hivi, mahali kuna viroboto, vumbi vumbi. Sasa zile ni mila, si Uislamu.
Sasa wakati wa jahilia pia zilikuwepo mila hizo. Kwenye Uislamu hakuna mila hizo. Mwanamke anaruhusiwa kuoga na kukaa mahali pasafi, yeye tu hataruhusiwa kujipamba. Mambo ya makeup ataachana nayo, kutia wanja, kupaka hina au kupaka kipiko na mengineyo, na kuvaa nguo za rangi nzuri nzuri. Atavaa majalabibi yake, atavaa nguo zake za kawaida kama vile anavyotoka nje. Zile nguo anazotoka nazo nje, zile nguo ambazo yeye huvaa ndani kwa mume wake, nguo zile hatazivaa tena, ataziacha kwanza, tambua zifungie kwenye kabati lako. Vaa nguo ambazo hazina mapambo. Hivyo ndivyo inavyotakiwa mwanamke wakati wa kukaa eda, na ni lazima alale mahali pale anapokaa eda. Na kama ni amefungwa na kazi mathalan, au kuna jambo la kumshughulisha, pengine hakuna wa kumsimamia, takiwa labda achome maandazi yake au vitumbua vyake akauze kisha arudi, au apeleke sokoni mathalan bidhaa yake alafu arudi, sawa, anaruhusiwa, anaweza kufanya hivyo akiwa ni mwenye kuhitajia hilo na hakuna wa kumsimamia, basi atafanya jambo hilo kiasi cha muda huo, kisha akimaliza ida yake ataendelea na maisha yake kama kawaida. Nasallallahu lana wa lakum al-afiyah wassalama, falyu'adhdhin al-mu'adhdhin. Nasema tumeona talaka moja au talaka rejea, matumizi hutolewa kama kawaida mpaka talaka ya tatu ndiyo hakuna matumizi. Sasa je, kama mwanamke ameachwa kwa sababu mume ameshindwa kumhudumia na ni talaka rejea, matumizi hapo yatakuwaje? Na huyu kaachwa kwa sababu ya kushindwa kutoa matumizi. Liyunfiq dhu sa'atin min sa'ati. Allah subhanahu wa ta'ala anasema na atoe yule ambaye yule mwenye ukunjufu kwa kiasi cha ukunjufu wake. Waman qudira alayhi rizquhu, na yule ambaye imefanywa finyu riziki yake, basi na atoe kwa kile kiasi ambayo Allah tabaraka wa taala amempa. Kwa nini? Kwa sababu la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataaha. Allah subhanahu wa ta'ala haikalifishi nafsi yoyote isipokuwa kiasi alichopewa au kiasi kilichopewa hiyo nafsi. Kutoa kwa kile kiasi ambacho wewe umekiweza. Unasema siwezi kabisa, wewe wala nini? Sasa hicho unachokula basi mtangulize huyo mke kwanza, au hapo unapokula gawa tonge moja lako lako lingine la mke, moja lako moja la mke, hivyo hivyo mpelekee. Ndio kiasi alichokujalia Allah subhanahu wa ta'ala. Umefahamu? Kwa hiyo lazima utoe matumizi kwa kadri ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekujalia. Na kama wewe uwezo wako mathalan ni shilingi 5,000, lakini kwa sababu ya ubakhili ukasema 1,000 tu ndio uwezo wangu, ukaficha, Allah anajua kwamba wewe waweza kupeleka 5,000 na sio 1,000. Allah anajua kwamba wewe waweza 2,000 lakini unasema 500. Allah anajua, pengine kumkomoa tu bwana, mimi siwezi bwana. Kwa Allah ndiye anayeruzuku na anajua. Kwa ukimfanyia finyu huyu na wewe utafanyiwa finyu juu yako. Allah tabaraka wa taala ni qadir. Tunataka uwe na ukweli katika nafsi yako kwa kile ambacho unakichuma. Anasema vipi kuhusu talaka ya kutundika? Mfano ukitoka tu hiyo ni talaka yako, mke naye akatoka, itakuwa ni talaka hiyo, umeachika. Tekeleza tu hapo kwa hapo, basi itakuwa talaka imepita. Moja. Pili, mke anasema mke kaondoka kwa mume, karudi kwao na wazazi wametaka talaka, vipi eda na nafaka? Ametoka kwenda kwao kwa idhini ya nani? Kama ametoka kwenda kwao bila ya idhini yako, ameamua tu kwenda kwao, sheria mwanamke huyu anaitwa nashiza, anaitwa nashizatun, mwanamke aliyeasi kumwasi mume.
Na mwanamke nashiza hana nafaka, unaelewa, hana matumizi. Katika moja ya haki anazopoteza ni kupewa nafaka, posho, kwa sababu ya nushuz, kule kuasi, kumwasi mumewe. Na wanawake wengi wanafanya hivyo. Unaona hivi akimbia na kwao tu bila ya ruhusa na idhini ya mumewe. Na baadhi ya wazazi kwa sababu ya kutofahamu dini au kwa sababu ya kutumia ubabe, atamwambia wewe kaa hapa, aje hapa. Basi mwanamke kweli akaa. Na jambo jingine kama mahdhur nyingine miongoni mwa mahdhurat ni swala mwanamke kusafiri, pengine anakwenda mbali kwao, hana mahram, na huku hakuaga kwa mume wake. Haya ni katika makosa ambayo wanayafanya sana wanawake, na ni katika mambo yasiyofaa kisheria. Na kuna wengine wanaandika taraka, sawa sawa, sijui labda ni kwa sababu ya lahja au, lakini kama ni kijina haitwi taraka, ni talaka. Kama mtu anakosea kuandika basi ajue hivyo, na pia itwe hivyo talaka na sio taraka. Na tafadhali,
Swali mawili nafikiri
matanga yapo vipi?
natoa maelezo.
Sema muona kwamba yapo, muona?
Sasa mtu kwa siku tatu, sasa sehemu ya matanga au nini?
Hii tuseme matanga.
Siku sita matanga.
Kwa hiyo matanga mwanamke ambaye amefiwa na mume ni miezi 4 na siku 10. Matanga ya mwanamke ambaye amefiwa na mume ilikuwa ni miezi 4 na siku 10.
Maana ndio ile sizungumze kumfanyia siku tatu.
Kwa sababu suala la mwanamke kukaa kutokujipamba au mtu kukaa kwa kutokujipamba ni mamoja, yuko katika nyumba ambayo pamefiwa au yuko nyumbani kwake. Sheria imekataza ili kwamba isizidi siku 3. Haya masala ya ahlul mayit kukusanyika wakakaa sehemu moja wakawa wanapikisha chakula wanakula, yani hakuna udhuru wowote. Mathalan, kwa mfano, labda mtu anaweza akaja kuja kufuata msiba, pengine alikufa ni baba yake, kaka yake, dada yake, au mama au nani, ametoka mbali. Si rahisi kwamba siku hiyo akija siku hiyo aondoke, kwa kuwa anakotoka na hali zilivyo, anaweza kukaa siku 2, 5, ngapi. Sheria haijamkataza kwao pale, na kama mko wengi ndio tutalala kitandani, ndio tutalala chini, ni ndugu, mko hapa ndio nyumbani kwenu. Tunasema bid'a hii, lakini sasa ile kitendo cha watu kukusanyika, wanakuja pale taazia, mnakaa nao, mnakula, mnafanya hivi siku 3, na kulala nje, hairuhusiwi kulala ndani, tunalala vipi kitandani au uogi. Ili ni katika mambo yasiyofaa.
Basi alikuwepo lile nilikimbia.
Istawsu bin-nisa'i khaira, istawsu bin-nisa'i khaira, shikamaneni na wasia wa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa wanawake kwa kheri.
Napiga.
Kwa hiyo masala inafika mwanamke mtu namna jana tulizungumza nadhani, mtu alivyokuwa na gubu au alivyokuwa mkali wa kupiga mpaka kiasi ambacho mke hawezi kuhimili tena kwa namna anavyopigwa, maana anapiga kisawasawa, kitu kidogo kashapiga mwanamke, na hali ya kuwa kuna hatua. Hatua ya tatu ni kupiga, sio? Asemaje Allah tabaraka wa taala katika sura An-Nisa, wallati takhafuna nushuzahun fa'idhuhun wahjuruhunna fil madaji wadribuhun. Mambo matatu, jambo la tatu. Na wale ambao mnaogopea unashiza wao, yani kule kutoka katika taa, fa'idhuhun, wapeni mawaidha, muwakanye kwamba jambo hili silitaki, jambo hili ikariri kwake, muongoze, mpe mawaidha hivyo. Hasikii sasa, haelewi kabisa kile unachomwambia, leo tufanye hivi, usifanye hivi, kesho afanye. Basi wahameni. Sasa hili litafaa zaidi watu wenye taaddud. Ndio hikma ya watu kuwa na mke zaidi ya mmoja. Na sio majazana maneno, kuna hikma hii pia. Weka jambo lake pembeni, unamuhama katika malazi. Sasa ukiwa na mke mmoja ukimuhama, kwa wahjuruhunna fil madaji, wahameni katika malazi.
Kisha ndio wadhribuhun, wapigeni, lakini dharba ambayo Mtume amefasiri dharban ghaira mubarrih, kipigo ambacho hakijeruhi. Ukampiga ukamvimbisha uso, ukamvimbisha mdomo, ukamvunja mkono. Mwanamke hapigwi namna hiyo, si sawa. Na mwanamke akishaonyesha utiifu, basi msitafute namna za kutaka kuwadhuru. Kwa hiyo mtu atakana awe na upole na hikma katika kuishi na ahli yake. Kweli kuna wanawake ni wakorofi, haya yapo, lakini ndio maana watu wakaambiwa wanapotaka kuoa wachague wake wa kuoa. Kileo mwanamke kitishia kupiga akupiga wewe kweli, sasa ulimtafuta nini? Mfano, au wewe ukizungumza neno moja yeye kashazungumza 20. Tena zungumza taratibu, yeye tayari kashazungumza watu wote wasikia, ili ukome mara nyingine. Usimfuate fate na maneno. Kwa nini unamfuata? Wanawake wa aina hii huwezi kuona uzuri nyumba yako kama ikiwa mwanamke katika aina hii. Uzuri watu wakaa wakaambizana wakasikilizana, mume asema kama mume na mke anakaa anasikiliza, ana hoja yake atasema hivyo hivyo, mazungumza nyinyi wenyewe mpaka mafika hatima. Si kwamba watu hawagombani hawakosani, watu wakosana, lakini wakakaa wakayazungumza. Hii mwanamke wa aina hiyo, maneno mpaka majirani, watu wengine wanasikia magombano, kutukana, si sawa, si jambo la sawa kabisa, na wala huyo hakufai katika ndoa yako. Na kadhalika mwanamume mwenye tabia hiyo hafai. Kasema mwanamume mwenye masimango, manyanyaso, kashfa kwa mke hafai huyo. Kwa afaa kuishi peke yake au atafute mtu mfano wake amuone, si kufu wa huyo. Sasa mtu apige mpaka imekuwa mwanamke anakuwa hana nafasi tena ya kuweza kuishi, basi awaite watu wake, aite ndugu zake, jamaa zake, kama ni baba, mjomba au nani, au alal aqal yule mshenga ambaye amekwenda kuposa kwao, au mtu ambaye anaweza kulisimamia jambo hili. Basi watu wazungumze, na kama mwanamke anataka kuachwa, basi mwanamume akitaka kufanya, mwanamke akitaka kufanya khul'u, basi mwanamume akubali khul'u hiyo. Hataki mwanamume kufanya kurudishiwa mahari yake, basi itumike njia ya kiserikali, alazimishwe. Maadamu mwanamke hataki tena ndoa, khalas, imma umpe talaka au afanye khul'u. Imma umpe talaka kwa sababu hakutaki tena, basi mpe talaka yake au khul'u, enda kufanya khul'u, urudishiwe mahari yako, khalas. Kama wadaiwa basi utajilipa mwenyewe huko, sio daiwa bwana. Lakini masala wanawake kukimbia kwenye nyumba zao wakawacha waume wakasafiri masafa marefu, hili si jambo la sawa sawa. Lakini na wanaume nao wawe na huruma na wanawake katika ndoa zao, na vile utakavyoishi wewe mwenyewe maisha yako ndivyo utakavyoyatengeneza. Ukitaka mwanamke awe juu yako wewe uwe chini, itakuwa hivyo, kwa sababu kila mmoja hutafuta ukubwa. Hata mtoto mdogo ataka kuwa juu ya baba yake. Ukiitoa fursa hiyo, mtoto atakuwa juu yako. Sasa hata mwanamke pengine mlingana kimaarifa, au pengine yeye ana akili zaidi kushinda wewe, na ajua kwamba huyu mimi anipate kiakili na maarifa, ajua hivyo, mbona yuko juu yangu, atafuta upenyo wewe, yeye awe juu. Ukiutoa tu upenyo huu, basi ushakwisha. Ndio hivyo, arrijalu qawwamuna ala nisa. Si kwamba mwanamke afanye vile anavyotaka yeye, bali jambo liende kwa mwongozo wa mwanamme, au washauriane katika jambo, katika mambo ya kifamilia, kwamba tutafanya hivi, tutafanya hivi, sawa sawa, lakini si vile anavyotaka yeye, kwamba kila kitu wewe kuja pale wagombeshwa kweli kweli, wewe huna la kusema. Wakutana mara nyingine za kugombeshwa mbele ya watoto, ukafanywa kileo kama huyu mtoto mdogo huyu, huna maana kabisa. Kwa vile unavyojiweka hata wewe. Wewe simamia masuhulia yako, kuwa mume, kun rajulan.
Lakini pamoja na hayo haina maana kwamba ule urujula sasa ni kupiga, kwamba lazima utie adabu upige ndio onekane. La, si hivyo. Mimi sikumbuki katika kusoma kwangu vitabu hivi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kupiga hata siku moja, kwamba kapiga mwanamke sasa apige akakasirishwa, pamoja na kwamba aya imekuja kutoa nafasi. Kwa hiyo watu wasome muongozo huu, waangalie, wafuate, watu waishi vizuri na ahli zao. Jambo haliwezekani, waona kwamba kila unapokwenda na huyu mwanamke, mimi huyu hanifai mimi, mwache, mpe talaka basi. Waona kwamba kila anapokwenda mimi sitamtimizia huyu haki yake kwa hivi alivyo au kwa hivi tulivyo, basi mpe talaka. Usitafute namna ya kwanza kumsimanga na kumnyanyasa au kuumia wewe, wala hujali, mpe talaka خلاص. Allah atamjalia khairi na wewe Allah atakujalia khairi. Naam.
Katika hadithi tumeona Subai'a
Al-Aslami, naam.
kwa ajili ya kuingia yule,
Abu Sanabil
yani na tukiangalia ni muhimu talaka
Al-Ghadban.
tuangalia vipi katika upande ya kwamba huyu alikasirika dakika yake ikapita
Kwa ufupi nikijibu hili swali la pili la talaka ya Al-Ghadban, wanawachuoni wanaeleza kwamba talaka al-Ghadban, Ghadbani gani ambaye talaka yake itapita? Ni yule ambaye ile ghadhab imekuwa ni muhkam juu yake kiasi ambacho la yai hatambui anachokisema. Kuna watu wanaweza kufikia katika kiwango cha ghadhab akasema maneno ikawa hajui asema nini. Kama ikiwa mtu amefikia kiwango hicho, basi ni sawasawa na mtu majnun, amenyanyuliwa kalamu. Kwa hiyo ghadhab ikifika kiwango hicho, halas, hata akisema ameacha atakuwa. Ama ikiwa hajafikia kwenye kiwango hicho, ni ghadhabu tu za kawaida, talaka inapita, talaka itakuwa imepita na mke atakuwa ameachika. Sasa wewe mwenyewe ndo wajua kwamba hiyo talaka yako, hiyo hasira yako wewe ulifika kwenye kiwango gani? Ulifikia kwenye hali hiyo ya wazimu, ikawa wewe huelewi unachokisema. Kwa sababu asilimia wenyewe wanasema kwa asilimia kubwa mtu anapokuwa katika ghadhab akizungumza, basi kile anachokisema ndicho kilichoko katika moyo wake. Hata wewe akikwambia wewe kwanza hivi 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 hivi, basi ujue hivyo ndivyo anavyofikiria siku zote kuhusu wewe. Mnaelewa kusema? Mtu akawa amekasirika sasa, pengine umemuudhi, akazungumza maneno dhidi yako wewe. Kwa asilimia kubwa yale maneno yanayozungumza ndio ukweli alionao katika nafsi yake. Sija akasema wajua pale nilikuwa sijakusudia hivyo, hivyo ndivyo anavyoamini katika nafsi. Sasa unajua la, kumbe huyu anaamini hivi, ndio fikra yake ilivyo, ule ndio ukweli hasa alionao, hata nini. Sasa ndio maana ikaambiwa mtu anapokuwa ameghadhibika basi akae chini, na pia unapokuwa umeghadhibika kaa kimya, usiseme, au chukua udhu, swali rakaa mbili, usizungumze wakati wa ghadhab. Ukizungumza wakati wa ghadhab, kama ikiwa huna mizani au wakati wa furaha sana, utaharibu tu, utazungumza vitu ambavyo havipo katika uadilifu, utafedheheka, alafu utakuja kujuta, kwa nini pale mimi nilizungumza vipi? Kumbe ni furaha imekuzidi au ghadhabu imekuzidi. Lakini hikma, wewe tulia, kaa kimya mpaka ghadhabu ikisha, sema sasa kile ambacho unakizungumza, utafakari, kuna moja, kuna mbili, kuna tatu, yale ambayo yanastahili kusema utayasema, na yale ambayo unaona kwamba haya hayana maslahi ya kuyasema wayazuia, kwa sababu si kile unachokijua basi wakisema tu. Swali la pili lizuie, na maswali mengine kama kuna mengine hayajajibiwa pia mtayazuia kwenye darasa nyingine inshallah. Muda umeshakwenda. Na
Kwa ijaza kwamba hapo tumeona katika nyumba yake sheria.
imeondoka kwake napo, kama kashatoroka atakwenda kwao, atakwenda kukaa huko kwao, kwa sababu hawatakiwi. La tukhrijuhunna, asemaje Allah tabaraka wa taala, la tukhrijuhunna illa an yatina bifahishatin wala yakhrujna, la tukhrijuhunna wala yakhrujna Yani msiwatoe wala wao wasitoke katika majumba, illa an yatina bifahishatin mubayyin. Kwa hiyo hawatakiwi kutoka, wakitoka watapata dhambi, na wewe ukimtoa utapata dhambi. Kisha kishakwenda huko, atakaenda kwao,
Kama yupo hapo ndani, lakini ndio hivyo nashi inakuwa
atabaki hapo, lakini nafaka, kwa maana kile unachomwambia hakutii. Hakuna nafaka juu yake.
ndani ya baada ya kupata.
Akitaka kutoka kwenda kwao atakwenda sasa, atampeleka. Atakwenda kwao, sikashatoka yeye. Na atuzungumze swala la kutoka, kwa sababu kutoka asharudi, yeye amerudi, amekuomba msamaha, amekaa pale, lakini nashu, kwa maana hana taa na wewe. Sitoke, atatoka. Usiende hivi, fanye hivi, atafanya vile anavyojisikia yeye. Sasa huyu hana tena. Wallahu a'lam, watu tutaliangalia alafu.